Yes, this is weekend ya the week ndani ya Youth Vocal with your boy bana, niite Salim Blind. Kama kawaida tunakutana kila weekend kwa ajili ya kukupasha zile news ambazo zimeendelea kuhiti kinoma noma ndani ya TZ lakini pia nje ya Tanzania, au sio? So kwa kuanzia leo tunaanza na habari ambayo inamhusu Harmonize. Bana, Harmonize ametangaza rasmi kuwa yuko pamoja na Kajala, ukiachana na skendo ambazo zilikuwepo zinavuma all the week kuhusiana na mahusiano yake yeye na Kajala. Harmonize ameamua kuweka wazi kwa kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kumpost Kajala huku akiandika kwamba, na nukuu, "Welcome to the United States of the Konde Gang, Konde Beden, Frida Kamala Loyalty, promise to be there for you," mwisho wa kunukuu. E bana, hicho ni kitu ambacho kimewaacha watu midomo wazi na kuwafanya waamini kwamba Harmonize ni kweli kabisa yuko pamoja na Kajala. Twende upande mwingine ambao unamhusu mzee wa kufoka foka, si mwingine ni Nay wa Mitego. Baada ya Harmonize kuachana na Sara, mzee Nay wa Mitego ameonekana kumposti binti huyu mrembo wa kizungu ambaye alikuwa ana damshi kinoma noma na Harmonize. Bana, Nay wa Mitego amemposti Sara na kuandika, na nukuu, "Kwa hiyo ndo kusema yupo single, si ndio? Yani Valentine Day hii yupo mwenyewe. Wahuni tunaulizaga ya kwanza, hatutaki zengwe akaja kupigwa mtu bure," mwisho wa kunukuu. Hii kauli inamaanisha nini kiupande wako? Je, Nay wa Mitego anataka kujisogeza kwa Mami Sara au anamchana Harmonize kuachana na Mami Sara na kuachia wewe? Lakini kwa upande mwingine tunakutana na Shilole, mama mpishi ambaye anaendelea kuwasumbua kinoma noma kwa upande wa misosi bana. Shilole anamuona Harmonize kama ni mzunguaji ama vipi? Maana baada ya Harmonize tu kuwa pamoja na Kajala, basi Shilole amekuja juu na kusema hey, mwaka huu anaolewa. Hii inamaanisha nini? Harmonize anazingua na Kajala katika relations yao au ni mwaka wa mapenzi? Sielewi, lakini hicho ndo kitu ambacho yeye amekuja nacho. E bana, tuachane na Shilole, twende upande wa Amber Lulu. Baada ya trending nyingi sana ambazo zinauliza kuhusiana na ujauzito wa Amber Lulu, this week amekuja hewani na kuposti picha yake akionyesha live akiwa na tumbo na kutokuficha chochote na kuonyesha kwamba kweli ni mjamzito, lakini hakuleta picha tupu, aliyeweka maneno makali kwa watu ambao wanaendelea kumfuatilia, na nukuu, "Msinichanganye, inawahusu nini? Huko mnaacha kuhangaikia EP za Lavalava, mnahangaika na mimi. Mniache mwenyewe, mpaka sasa hivi mi mwenyewe sielewelewi." Sasa hapa inamaanisha nini? Lavalava ndio mtu wa skendo au kuna mambo mingi kwenye EP ya Lavalava ambayo ya umbea watu wanaweza kuyafuatilia ama vipi? Mimi nakuachia wewe bana. Tuhamie kwa mzee wa Madioka Ali Kiba, Ali K for real. This week ameonekana yuko Nigeria akihaso haso kwenye masuala yake ya music. Lakini this week ameposti picha ambayo yupo na Paul wa P Square, then akawrite "Guess who come." E bana, nini kinafuatia hapo? Kuna ngoma ambayo inakuja ikiwa yeye na Paul ama vipi? Itabidi tu chill kwa ajili ya kuangalia. That's all for the week ya Youth Vocal with your boy ni Salim Blind. Unaweza ukanifollow Instagram, Facebook, Salim Blind, then utanigea mashauri yako tofauti, tutapiga story mbalimbali na kushare mambo mbalimbali ambayo yanahusu vijana. E bana, ukitaka kuwa humble ni lazima uende na muda. Usisahau kufollow this week ndani ya Youth Vocal. Nice weekend. Bye.